Sasa hivi ishakuwa kubwa tofauti na ile miaka zamani ile. Kwa maana hiyo yule dada Babla yeye ni mtendaji kama nilivyokuwa nasema. Yeye ni mtendaji na tunajua sisi tunaona anachokifanya. Kwa ajili anapokuwa anabishana bishana naye sana, mimi bwana hata siafiki sana aje. Yaani unaona mwanamke katulia anafanya vitendo. Sasa anapobishana bishana na mtoto wa kike kama vile anajichoresha tu. Yaani sana sana sio tunamuona kumbe naye alikuwa yani ni mtu.
Lakini kwa maana vitu vyake anavyosema sasa vilikuwa vina mashiko, kwa maana yeye ni mtendaji katika taasisi na alikuwa anafanywa kama vile tiketi ya ndege kujilipia, mtu ambaye labda alikuwa anajaza watu kwenye Simba Day, anapiga promo zile wida, toto wo
Simba Day imeanza taji hayupo Simba. Simba Day imeanza kipindi cha nyuma tena tunaungaunga na chanzo cha kwanza Simba Day tupate hela kuelekea kwenye mambo ligi ndio inaanza, tunaanza vipi ligi? Kwa kubwa wetu kina Dalali wakapiga hesabu tukianza Simba Day tutakachokipata tunajua ndio tunaanza nacho kwenye ligi. Kwa sasa yote kwa yote yeye alichokuwa anakifanya kile pale kwamba promo nini, yeye atulize bolu, sisi tunajua tunakokwenda tunakwenda wapi. Sisi, kwa mfano kama mimi hawezi kunirudisha nyuma tena, mimi niko na Mo bwana, sitaki kudanganya. Mimi niko na Mo, anachokifanya Mo ndani ya Simba nakiona.
tajiri anunewe.
Nakwambiaje kaka? Anachokifanya Mo mimi nakiona, sio kwamba sikioni. Nakiona Mo anachokifanya, analeta wachezaji wazuri. Kwa Tanzania hii wewe kwa nani alishia kuleta thamani ya kusababisha hadi mchezaji tunauza kwenye mabilioni huko? Si Mo hapa. Siko tunauza wachezaji bei nafuu tu hapa. Kina Samatta tumeuza bei nafuu. Wachezaji wengi tumeuza, tunauza uza bei tu za kawaida ukiangalia, lakini huyu Mo sasa hivi kasababisha Simba Sports imekuwa na thamani ya bilioni kwenda juu. Mpaka sisi wenyewe tuna thamani kama hayo Simba Sports sasa hivi. Tunaonekana mtu wa Simba sasa hivi una thamani. Kwa sasa yeye yuko anakokwenda huko anakoongea, mimi naona kada jicholesha mwenyewe.
Kwa hiyo kwenye jezi yenu ya Sudani sasa hivi mmesema muongeze picha ya bosi.
Itategemea wenyewe wakubwa watakavyoamua.
Si ndio mlivyosema nyinyi, yani ile Sudani tu haitoshi, muongeze na picha ya bosi.
Kama wataamua hivyo sawa, kwani kuna kitu gani? Mbona wenzetu wameweka ramani Afrika? Nani Afrika anawajua? Hamna anawajua, lakini sisi tunamjua Dela bosi wetu ule pale, bosi mkubwa, bosi mtoto ule pale, hata kama akiweka picha sawa tu. Hamna ubaya wote. Anachofanyia sisi tunakiona kaka. Na sisi Simba sasa hivi mchezaji wa aina yoyote, mchezaji wa aina yoyote yule, benchi letu la ufundi likimtaka hatumkosi, kwa sababu fedha tajiri anayo, Mo hela anayo. Mchezaji yote, ukiona mchezaji ameenda timu nyingine, Simba hatujamhitaji huyo. Kama mchezaji tunamhitaji, dakika 15 nyingi.
Kama kiungo Mganda Aucho alioenda Yanga.
Kwetu sisi hana nafasi yule pale, watu tu wanatangaza tu, lakini hana nafasi. Sasa umwache yule unamuona kama Tadeo Lwanga shughuli anatufanya kule Kigoma, utamweka wapi? Wewe unamuona Tadeo Lwanga tangu amekuja yule pale, moto anaofanya ule hatari. Tadeo Lwanga umeona kwa mfano, umeona goli lake lile pale, bonge la goli Kigoma yule. Mpaka leo mzee Mpilipili hatujui kaelekea wapi. Tumemtafuta kwetu kule Mlati Santos Gine yote ile pale kule Mianzini, hatujui yuko Mlati gani. Kwenda kwa Rufiji hatujui yuko wapi. Tumeuliza watu wa Burundi huko hatujui wako wapi. Kila kona tunayouliza. Nimemuuliza Yanga mwenzake Uncle Smart na Saudi Salum Sound, hola hatujui wako. Yaani hatujui mpaka sasa hivi. Sisi tumetupita. Mpaka kila siku ananipa taabu, namuuliza yuko wapi mzee wenu? Kaka, achana na Mo, ile mashine nyingine kaka. Yule Mo hatari, Mo hatari. Ukimchukia Mo, una matatizo yako mwenyewe binafsi. Ana ugomvi na watu, yuko vizuri tu. Mbona yuko vizuri? Ana longolongo wala nini, Mo yuko vizuri. Sio Messi tu kwa vile anaenda kule, lakini tungemwambia Mo bwana tuletee na Messi. Mbona mngemuona hata msimu mmoja tu, mbona angecheza? Ana uwezo hata kumlipa Messi hivi vile mshahara. Na hivi ana haya, wewe Mo si unamuona yule pale mtu ana marundo, wewe mtu kama Mo anafilisika naanzia hapo.
Simba haitafilisika kweli?
Ana uwezo kumlipa Mo, anaweza Mo anaweza kumlipa mshahara Messi kama kawaida. Mimi nakwambia Mo yuko vizuri.
Ndio.
Mimi nakwambia kaka, Mo yuko vizuri, anayemchukia ana sababu zake tu binafsi.
Yeah. Timu imeanza kurejea kambini leo, tumemuona Jonas Mkude nungu nungu ndani ya nyumba, kijana wako huyu.
Mkude kama kawaida Tudo Vidali.
Yeah.
Mimi bwana siku zote mimi naliaga Mkude siku namkuta gani. Lakini nahisi safari hii Mkude sijui, lakini sijui kama ataenda kwenye tabia za ajabu ajabu. Kama atakuwa amerudi safari hii ataendelea kucheza vizuri Mkude, na uhakika Mkude mimi namkubali kwa uchezaji wake na rizika naye. Na Simba sisi hatuna ugomvi naye Mkude. Mkude mbona ni mchezaji wetu, tumemlea wenyewe kakua Simba pale. Mimi soibangu sana Mkude sana sana sana. Wote wakina Ndemla Ndemla wale. Wote mimi wanangu wale pale wale. Na wale wenyewe kabisa hata maongezi yao ukikaa nao wao akili yao yote iko Simba Sports. Haya mengine tu ni mapito tu, lakini wale mimi najua bado ni Simba damu wote wale madogo dogo, na wale ndio wenyewe waliobakia bakia ile chembe chembe za Simba kipindi kile tunahangaika hangaika ile.
Ile kombe la NBC siku kipindi kile, si ndio tulikuwa nao wale wale. Tunapigwa goli 3 na jamaa zetu gongo wazi wale wale, si ndio wamekuja kuchomoa wale na kina Gala siku zile. Kwa mimi sina wasiwasi, Mkude mimi namwamini sana, kina Ndemla wale madogo madogo, unajua timu yote lazima iwe na wale chimbuko lao wenye timu yao. Kwa wale pale mimi na uhakika nao watajirekebisha tabia zao na nini. Tutaendelea nao tu.
Tupo pre-season, kipindi cha mapumziko. Nataka nifahamu msimu mpya unakorejea, Simba wanakujaje, staili ambayo mtaitumia hiyo moja. Lakini kuelekea msimu mpya mtakuwa mnapiga pasi ngapi? Yaani ukiangalia mfumo wa mwalimu Da Rosa ambavyo anapenda kuchezesha na msimu mpya mtakujaje? Maana mlikuwa mnapiga pasi mpaka milioni ngapi sijui?
Nategemea, lakini jinsi ninavyoona ligi kidogo itakuwa kama ina timu nyingi sana zitakuja kwa ajili ya kutukamia. Lakini kama kawaida tutabadilisha style, tutakwenda na style yetu ya prison style. Tutapiga style ya prison style, ile style ya askari kama magereza, ile urekebishwaji wa tabia. Hata rafiki zangu akina Ombeni Sarakiki na Saidi Twana, rafiki yao kina Chuma na kina Gabriel, wale wa gereza la Keko ule wanalielewa. Tutakuja na style, atakayekuja na nidhamu tutacheza naye vizuri, atakayekuja tofauti hata mwazibu kaka. Sina wasiwasi wa aina yote. Dela bosi wangu Grant hilo analielewa.
Mipasi milioni.
Sasa hivi sote na milioni tuanzia bilioni. Tutapiga sana pasi nyingi sana. Yaani utakuwa unaangalia pasi hadi unaona kizunguzungu mpaka maluelue, yani hatari. Tuwe tunakuja uwanjani na mapanado.
Na hapana do.
Hapana dwali itakuwa mbaya, wengi tutakuwa tuna yani kizunguzungu mpaka yani utakuwa
Kwa hiyo maana tusione ajabu ile mnashinda lakini nyinyi ndio mnaanguka zaidi.
hatari, na madripu yawe mengi, na madripu mengi itakuwa hatari, unaangalia hivi mpaka unazunguka na unazunguka mipasi ya hatari.
Sasa kama nyinyi mnapiga pasi tu mnachanganyikiwa, je, wapinzani watani zenu watakuwaje kama mnakutana nao?
Wale kwanza si unaona hata pasi zenyewe hawana, maskini ya Mungu. Yaani huruma. Huruma timu.
Mpira wao wanaocheza unaitwaje ule kitaalamu?
Sio lipige kule liende kule. Lile hata kwetu Mblati hamna timu yote inacheza mpira kama hao. Lipige huku liende huku liende huku liende vile.
Sasa hivi wameleta wataalamu pale, Wakongomani wako wengi, wataalamu walikuwa pale si vita, wanasema kwamba kitawaka sana.
Hakuna. Hatukatai Kongo wapo wachezaji. Je, wamekuja timu gani? Watapasiana pasi na nani? Hilo ndo tatizo hilo. Watapasiana na nani? Simba sisi mfumo wetu tangu zamani ni wa pasi. Tena benchi letu la ufundi kuna kitu kimoja tu. Kwenye kona, ujue zamani ukisikia Simba inapata kona, ujue goli. Nafikiri tushaanza kujirekebisha kule Kigoma. Kwa hiyo sasa hivi ukisikia Simba inapata kona, uanze kushangilia goli. Hilo na uhakika. Kutokana na mwalimu wetu Da Rosa huyu hapa, kashaanza kuelewa kwamba zamani si zamani ukisikia Simba inapata kona. Kipindi kile tuko na kina Machupa, tuko na kina Thomas Kipese, Shenenga Abdul Mashine, yani tangu zamani zamani zile wakina Malota Soma, kina Chumi. Yani ukisikia Simba inapata kona, kwa wale walikuwa wanasikiza redio wale, wacha sikopo uwanjani pale, kwa mfano shamba la bibi siku ile. Ukisikia Simba inapata kona, wote tunaanza kushangilia. Tunajua hilo goli. Hata wale wa vijijini. Lakini kitu ilipotea, tunashukuru Mungu ishaanza kurudi. Ukisikia Simba inapata kona, unaanza kushangilia goli. Tumeona Kigoma kwa jamaa zetu mpaka mzee Mpili hadi leo hajulikani yuko wapi kakaangu.
Ndio. Zidane wa plati zote, Simba Ulaya, mzee wa pasi milioni.
Pasi milioni, pasi milioni.
Tunamaliza kwa hivi. Mnaelekea katika msimu mpya, kutakuwa na ngao ya jamii, ngao ya hisani. Mtakutana na watani zenu. Una nini cha kuzungumza katika hilo?
Kaka, ukiona mbwa amekonda huyo, ujue aibu anapata yule mwenye mbwa. Kwa unachokuambia kwa timu yangu mimi, hakuna aibu yoyote kwa tajiri tuliokuwa nayo. Atatuletea wachezaji wazuri, watakuwa wataboreshewa kila kitu. Nachowaambia wana Simba wenzangu kuelekea kwenye mechi yetu, tusiwe na wasiwasi wa aina yote, tusubiri viongozi wetu watakachotuambia ndio hicho hicho tutakizingatia na tukifanyie kazi. Simba wenzetu wa Kigoma walichotufanyia, kwanza nawashukuru sana, walipambana kupita maelezo. Simba wote wa mikoani, timu inapokuja kwenu hiyo ni timu yenu. Sisi Dar es Salaam hapa, Simba ikiwepo Dar es Salaam hiyo ni timu yetu. Tushikamane na timu yetu, tupambanie, tumpe nguvu mwekezaji wetu. Mzigo ule aliotia kutuletea wachezaji ni mwingi mno. Tuonyeshe juhudi. Lolote linawezekana kwa Simba Sports Club.
Atakufa mtu.
Kelele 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 za chura hizi hazimzuie tembo kunywa maji kakaangu. Tusio na wasiwasi wa aina yoyote.
Peter Banda tayari ushamgaia jina lolote, kwa maana kama alivyomgaia Luis Miquissone, kulitamke labda watu wanaweza kulisikia ama bado huja?
Nitamwangalia pale kwanza Lupaso uchezaji wake, maana sikurupuke hivi hivi. Nataka kwanza nimwangalie Lupaso anachezaje, uchezaji wake ukoje. Maana sisi tulisha, unajua mchezaji wote tunampima pale Lupaso, uchezaji wake ukoje, hapo ndo atapata jina tu. Sio na sasa hivi mimi siwezi kuongea kumpa mtu jina wakati bado sijaona hata uchezaji wake. Kwanza nimuone anachezaje. Sisi ashakuja kipa pale tukasema kiboko akaseja tumemleta. Alitoka siu Kagera nafikiri yule, ilikuwa pale pale Lupaso pale. Tulikuwa watu wakipiga kelele anachia mpira ngoma iko nyavuni. Ashakuja Daniel Akufo pale. Tumemsifia kutoka Russia huko. Kaja hapa kaka aibu, ulimi hadi umetoka kutoka nje. Wengi tu walifeli, sio kaja Dani Senkuluma sijui kachemka, sio kaja nani. Ashakuja beki sisi hapa mrefu huyo kutoka wacha Papa Ndofu hadi.
Papando.
Kuna beki alikuja huyo mrefu alikuwa akipiga tackling, alikuwa anaitwa Lino Mofombo, alikuwa kilala chini hivi, kunyanyuka nyanyuki leo. Washapita wengi wengi wengi, washakuja kina Nkanu vya Vanga, washapita wengi wengi wakina Quinzela, yani walipita wengi tukawa tunaona kipimo kaka Lupaso. Miquissone Kamarade Luis Menino tumemuona. Banda naye kwanza tumuone. Nisikurupuke tu. Nisikurupuke nimuone kwanza vitu vyake.
Watu wanasema mwanao Chikwende kama wewe ndio ulimtia gundu hivi, ulimwambia bwana hamna lolote mwogo mchungu.
Hamna Chikwende. Chikwende ujue yule pale siku zile alivyokuja sasa alikuja kuchekesha tu, ndio maana nikamwita Kingwendu. Lakini baadaye alikuwa anaitwa baadaye ndo nikamwita Chikwe Soni.
Sasa mkamsajili sasa. Chikwe Son.
Maana alikutana na mafundi. Sema tatizo Chikwende kakuta Simba kuna mafundi wengi. Kama Bernard Morrison anapiga pasi mpaka za mgongoni. Kigoma kule ndo kafanya vitu vya hatari pale, anatafuta mchumba yuko wapi, kavua mpaka chupi anatafuta mchumba yuko wapi. Watu sema alikuwa hawaelewi, mshamba alikuwa haelewi
Mchumba gani tena wewe bwana Simba Ulaya wewe?
Si nilikwambia ili kofi la mchumba? Kofi la mchumba.
Kwa sababu baada ya kushinda
Ile kofi la mchumba tukashinda kule Bernard Morrison, mechi maisha anatafuta mchumba kavua mpaka nguo, mchumba muoni. Watu walishindwa kumuelewa. Kuangalia kule mchumba analia huko jukwani. Wapi?
Akabidi amfuate.
Walimzuia ajenda.
Hajaenda.
Hatari kaka.
Na kwa hiyo mama mkwe hakuwepo, kwa hiyo akaona ngoja tu kabisa amfuate kule kule.
Kaka mimi nakwambia kweli Bernard Morrison. Ile hii shughuli nyingine ile. Shughuli nyingine. Bernard Morrison. La, yule mtu. Mechi nyingi sana sisi ambazo hatuelewelewi mwisho wa safari akiingia hesabu. Mimi nakwambia yule akitokeaga hesabu ndo ananoga. Mechi zote yani kitoka hesabu tu ananoga. Yule hatari yule. La. Kaja pamoja na ule uwanja ulikuwa haueleweki, alibadilisha mpira wote. Tulienjoy.
Bana, nikushukuru sana Simba Ulaya, mzee wa plat zote Zidane.
Pamoja pamoja. Mblati zote ile Santosi kule kwa kina Mama Pati Susa Udarubea kule kote Gine yote ile kwa kina Dala Kuliamba milijeshi mkuu kule Site kwa kina Dola kule kote kwangu mimi.
Simba atanyatiwa?
Subutu. Hakuna kaka, hakuna.
Hakuna kumnyatia.
Simba sio kuku, Simba nyati. Pasi milioni mwaka huu tunapiga pasi mabilioni na kuendelea.
Bana, shukrani sana, nikushukuru sana.
Pamoja pamoja kaka.